Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imetetea mswada uliowasilishwa bungeni kufanyia marekebisho sheria ya uchaguzi. Baadhi ya mabadiliko yanayolengwa ni kutafutia ama kufutilia mbali mahitaji kwamba IEBC iandae mfumo wa kupeperusha matokeo ya uchaguzi kadri yanavyopokelewa kupitia mfumo wa kielektroniki. Mwanahabari wetu Sam Gituku anaarifu.
Mswada wa kufanyia sheria ya uchaguzi mabadiliko uliwasilishwa bungeni na kiongozi wa wengi Amos Kimunya siku ya Jumatano. Baadhi ya mapendekezo ni kufutilia mbali kipengee cha 39G. Kipengee hicho kina jukumu IEBC kubuni mfumo wa kupeperusha matokeo yaliyotangazwa katika vituo vya kupigia kura kwa umma. Mswada wa Kimunya ukipendekeza kipengee hicho kifutiliwe mbali.
The display that was being done in 2017 based on numeric data transmission from the polling station will not be there, according to this amendment, because it is the image of the form that will be transmitted.
Kiranja wa wengi Emmanuel Wangwe akisema mswada huo uliafikiwa kufuatia mashauriano na tume ya IEBC. IEBC ikishikilia mabadiliko hayo yanahitajika kufuatia changamoto zilizoshuhudiwa mwaka 2017 hasa katika kesi dhidi ya uchaguzi wa urais wa Agosti 8 mwaka huo.
Ni kwa sababu ya court rulings ambazo zimeshafanyika kuhusu uamuzi na matumizi ya provisional results. Inasema kwamba mahakama imependekeza kukuwe na thorough verification.
But nothing stops the commission from collating results, and once they are satisfied, giving the public on the results from the different constituencies.
Hii ina maana kwamba itabidi Wakenya wasubiri hadi wakati ambapo IEBC itahakikisha kuwa matokeo yaliyowasilishwa kwa njia ya kielektroniki yanawiana na yale yaliyo kwenye fomu za matokeo kutoka vituo vyote vya kupigia kura. Mswada huo pia unapendekeza kuwa msimamizi wa uchaguzi katika kituo cha kupigia kura atawasilisha picha ya fomu ya matokeo ya uchaguzi wa urais kwa njia ya kielektroniki kuelekea kituo cha ujumuishaji cha kitaifa. Msimamizi huyo pia atahitajika kuwasilisha fomu halisi ya matokeo hayo kwa msimamizi wa uchaguzi katika eneo bunge. Naye msimamizi wa uchaguzi katika eneo bunge ana jukumu. Atahitajika kujumulisha matokeo kutoka vituo vya kupigia kura katika eneo bunge lake na kuwasilisha matokeo hayo kwenye kituo cha ujumuishaji cha kitaifa. Ni jukumu lake pia kuwasilisha jumla ya matokeo ya uchaguzi wa urais katika eneo lake kupitia mtandao wa kielektroniki. Mwenyekiti wa IEBC atahitajika kukagua matokeo ya uchaguzi huo kwa kulinganisha matokeo aliyopokea kupitia mtandao na kupitia fomu halisi za matokeo kutoka vituo vyote vya kupigia kura. Wengi wakishangaa mbona sheria hiyo ikacheleweshwa hadi wakati huu ambapo inakaribia miezi 6 kabla ya uchaguzi.
Hii siyo eti sheria imechelewa, lakini ni kwa sababu hii sheria haitoki kwa serikali. Ni sheria ambayo inatoka kwa IEBC, tume inayosimamia uchaguzi katika Kenya.
The commission is supposed to say these are the issues, and it is the relevant houses that are supposed to take up those issues and deal with it.
Kwa sasa, kamati ya bunge kuhusu sheria inatarajiwa kuwaalika Wakenya kwa maoni kabla ya bunge la kitaifa kujadili mswada huo ambao lazima uangaziwe na bunge la seneti baada ya bunge la kitaifa kuidhinisha. Sam Gituku, runinga ya Citizen.